Ngumu kuwajua wacha Mungu, tusihukumu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ni kazi ngumu kuwajua wacha Mungu, tusihukumu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo binti yangu, nafikiri umenielewa. Swala la dawa ni swala likubwa sana. Dawa ni jambo ambalo lina fadhila zake, Ndio maana ili mtu uwe daia kuna taratibu zake, sio kurupuka tu umeamka asubuhi tayari unataka kwenda kulingania watu na nini. Lazima usome taratibu za dawa ili uweze kuwasaidia watu. Unaona miaka ya leo wabinti wengi, wamama wengi wanahitaji dawa, na haswa wewe kama moja wa ndoto zangu ambazo nataka kesho kesho kutwa, uite Ustadhati Samia, Sheikhati Samia, ambaye utakuwa unawaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa taratibu, kwa adabu za dawa. Watu wengi sana kwa leo wanafeli katika kitengo cha dawa kwa sababu wengi wanavamia fani bila kuisoma. Fani ya dawa ni fani pana sana, kama nilivyokueleza huko mwanzo. Leo tunaingia katika mlango wa 4. Sawa? Nafikiri unamfuata vizuri binti yangu.
Ndiyo.
Mlango wa 4 leo tunazungumzia taratibu
Za dawa. Za dawa.
za dawa. Kwa hiyo kila jambo lina taratibu zake, sawa? Katika taratibu za dawa, sawa, tutatumia hii aya ambayo katika sura ya 16 aya ya 125.
Ndiyo.
Hapa ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka taratibu zote za dawa, jinsi ya kutoa dawa. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi. Kivipi? Kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi aliyeipotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi walioongoka. Umesikia maneno haya matukufu? Allah anasemaje? Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima. Jambo la kwanza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema atakayepewa hikma akapewa jambo likubwa sana. Sawa? Hapa taratibu za dawa ni hekima, mawaidha mema na kujadiliana nao watu kwa wema. Umesikia vizuri? Nimesema nini? Jambo la kwanza,
Hekima, mawaidha
la pili mawaidha mema, sawa? Mawaidha mazuri ni kauli nzuri. Na la tatu,
na kujadiliana kwa wema.
mashallah, mashallah. Kwa hiyo inshallah hapa tumefaidika kwamba mambo matatu ndio ambayo taratibu za dawa, na haya matatu hayaachani, yamekamatana.
Lakini baba, hekima inamaanisha nini?
Naam. Hekima, hata mwandishi hapa kalizungumzia hekima, maana yake ni kuipata haki kupitia elimu na akili, na katika taratibu zake ni kupatia katika maneno na vitendo. Yaani kila jambo aliweka na nafasi yake kwa wakati wake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo usikurupuki, lazima kwanza uangalie unaongea na nani na unataka kuongea nini na wakati gani. Umeelewa vizuri binti yangu? Kwa hiyo usiu mfano uko kilioni unaanza kuzungumzia masuala ya harusi. Hapa unakuwa umekwenda kinyume na hekima na utawakera watu. Umeelewa vizuri? Usiu uko pamoja na wavuvi uanze kuongea masuala ya siasa. Hapa unakwenda kinyume na taratibu za hao watu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unatakana kuelewa hali ya hewa, nani unaongea naye, sawa? Na unaongea naye nini na wakati gani. Alafu unazingatia pia mawaidha mema. Usiwe mwingi wa maneno makali makali ya ukakasi ya kuwakera watu au kuanza kuwatajataja watu. Uko unatolea watu dawa, unamtaja mtu jina kama wewe fulani, hauachi uzinifu, umekalia kadha kadha kadha, kama fulani ni kafiri, kama fulani kadha wa kadha. Hapo unakuwa umekwenda kinyume na taratibu za dawa, binti yangu. Sawa binti yangu? Kwa hiyo unatakana kujifunza kuongea maneno mazuri na kujadiliana na watu kwa uzuri.
Ndiyo baba.
Hata ukimwona mtu kakafirisha kwenye madhambi na vitu vikubwa vikubwa vile anavyofanya vya maasi, wewe usimkali sana kwake. Sawa? Usimkemee mbele za watu. Usimtengi. Kwa sababu asili ya dawa ni kuwatibu wale ambao wenye maradhi. Umeelewa? Alafu na lingine unalozingatia katika dawa utakuwa unaitoa kwa watu, usiwagi unajionesha mbele ya watu kama wewe ni mwema kuliko wao. Usioneshe watu kama wewe ni mcha Mungu kuliko wao. Usioneshe watu kama wewe Mungu tayari kisha kutabiria pepo, wewe ni mtu wa peponi na wengine ni watu wa motoni. Hili si jambo lizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala kalikataza. Umeelewa? Mwenyezi Mungu amesema kundi hili lisidharau kundi lingine. Huenda hili linalodharauliwa ni bora kuliko hili linalodharau. Umeelewa vizuri? Na Mwenyezi Mungu akataza pia wala tuzaku anfusakum, wala tusizitakase nafsi zetu. Sawa? Kila siku unajua kwamba wewe ni mkosaji, unaweza ukaghafilika, unaweza ukasahau, binti yangu, na wewe pia unaweza ukakosolewa. Uwe mnyenyekevu, mtulivu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayekutukuza na atafanya ile dawa unayoitoa kwa watu iwe na manufaa na faida kwa watu, kwa sababu kwanza wewe mwenyewe imeanza kutengeneza wewe. Usiwe mwenye kupandisha mabega. Wewe ni mtoto wa wewe mtoto wa Adnani, upandisha mabega huko mjini wakufahamu kama wewe ni mtoto wa Adnani, kwa sababu unajua baba yako ni maarufu sana hapa eneo. Nenda taratibu, wa mpole na ujue taratibu za dawa. Sawa binti yangu? Kwa hiyo inshallah kwa leo acha tuishie hapa. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutaendelea kuendelea kujifunza ili ujue mlango wa dawa vizuri. Sawa? Kwa sababu nimekwambia nataka kesho wewe uwe unawaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kazi nzuri yenye faida, yenye manufaa hapa duniani na kesho akhera kama kuwaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwaita watu kwa Allah kuko aina nyingi. Kuna vitendo, kuna kauli. Haswa unajianzia kwa wewe mama. Sawa? Wewe ndio unajianzia. Usi wale unasikia mtu eti fuata maneno yangu mimi usifate vitendo vyangu. La hasha. Wewe anza kwenye vitendo vizuri. Kama kuna dawa ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitoa kwanza ni tabia zake. Tabia zimesema, tabia zimetoa dawa kabla ya maneno yake.
Nisaidie unichajie simu yangu mara moja.
Dakika mbili tu umeshamaliza moto wote.
Sasa shida yako ni nini? Nimekwambia kanichajie simu.
Toa kwanza kodi.
Eh?
Toa kodi.
Yaani
Toa password.
why? Kwa nini?
Wewe toa password, mimi kuna nataka nitizame kidogo nifike naenda kuchajia simu.
Na mimi nikutizame.
Sasa kwani lazima unitizamie?
Unataka kutizama nini?
Mbona maswali yamekuwa mengi?
Mbona unaniomba kodi yangu?
Mimi sijakuomba kodi, nimekwambia nitolee kodi.
Mimi nimekwambia unichajie simu. Sawa? Vya watu wanataka kutizama kwenye hii simu naona ya kwako utatizama. Si ndio hivyo? Kanichajie au kama hutaki na mimi nijisimamie. Shida iko wapi?
Mbona unakuwa sio muelewa lakini? Na kwa nini unaendelea kuweka makodi ya mimi sijui kwenye simu yako?
Mume wangu kipenzi, nisaidie simu yako na wewe utoe kodi yako.
Kwani mimi na simu yangu hapa inaingiliana hapa, tunazungumzia kuhusu simu yako.
Leta simu yako utoe kodi yako.
Mimi tu tunazungumzia simu yako, wewe unaleta na simu yangu. Kwa nini unaleta simu yangu?
Mimi nitatoa. Leta yako utoe yako.
Haya, toa sasa.
Leta kwanza na yako.
Toa kwanza.
Huyo mchezo ninaujua tena vizuri. Nasema hivi, leta simu yako, fungua kodi ya simu yako, maana wewe mwenyewe simu yako unaweka kodi na ndio maana nimeweka na mimi yangu. Leta simu yako utoe yako alafu nikupe yangu uone.
Sikiliza kwambie. Mimi ni mwanaume katika hii nyumba na mimi ndo msimamizi wako. Mimi ndo napaswa kucontrol wewe unafanya nini kwenye simu yako. Wewe sio kuniuliza mimi simu yangu ile tu unataka kunichunguza. Sawa? Ninachokuomba kwa muda, toa password kwenye simu yako.
Tusichunguzane wala tajasasu. Kwa hiyo kanichajie simu, msiniulize mambo mengi, chukua.
Hivi wewe unakunipa simu ngo chukua.
Kama hutaki kunichajia nipe nijichajie.
Chukua, kachaji simu yako.
Na kodi sikufungulii sasa. Mbona unaniomba kodi? Fungua ya kwako na wewe. Nafikiri sijui hila zenu mwe wanaume.
Unakuwa unapata nafasi ya kunijibiza mimi, si ndio?
Fungua simu yako.
Safia,
Na
mimi sababu ya kukuita hapa ni kwamba naona kwamba ndugu yako anataka kuanza kunishinda tabia.
Hivi mimi sioni kwamba ndugu yako anakuwa na vitu ambavyo anavifanya kwenye simu yake ambavyo mimi sitakikani kujua kama mume wake. Alafu tabia yake ya kuwa ananijibiza mimi ni kitu ambacho kinanikwaza sana humu ndani. Kwa nini hataki kuelewa?
Shem, mimi siwezi nikajua sababu. Siwezi nikajua kabisa. La, ndio ile mitihani ya ndoa naongeleaga. Labda ndio kipindi cha mitihani itakwisha, atakuwa sawa, maana sio kawaida yake. Mimi siwezi kujua shida ni nini.
Hii ni zaidi ya mitihani. Hii ni zaidi ya mitihani kwa sababu kama ameamua kuanza kujibizana na mimi, nani anaweza akaongea akakaa kimya? Sasa sikiliza nikwambie, mimi sitaki mambo yawe marefu. Kaa na ndugu yako, la sivyo yatakayomkuta sitaki kuonekana mimi ni mbaya.
Shem, usichukue maamuzi ambayo utajutia baadaye. Labda ujaribu kumuuliza. Ujaribu kumuuliza ukasikia nini sababu.
Mimi kila nikiongea naye anataka kuanza kujibizana na mimi kama mwenye anataka kupinzana na mimi. Utafikiria yeye ndo kanitolea mahali kanioa mimi. Utafikiria yeye ndo kajenga hii nyumba, yeye ndo mtawala wangu humu ndani. Sasa narudia kaa naye, la sivyo nitakachoamua nisije nikaonekanika mimi ni mbaya. Naomba uendelee na shughuli zako.
Summun bukmun umyun fahum la yarji'un.
Summun bukmun umyun fahum la yarji'un.
Au kasayyibin minas samaa
Au kasayyibin minas samaa
fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq
fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq
yaj'aluna asabi'ahum
yaj'aluna asabi'ahum
fi adhanihim
fi adhanihim
min as-sawa'iqi hadhara al-maut
min as-sawa'iqi hadhara al-maut
min as-sawa'iqi hadhara al-maut
min
min as-sawa'iqi
as-sawa'iqi
hadhara al-maut
hadhara al-maut.
Wallahu muhitun bil kafirin.
Wallahu muhitun bil kafirin.
Bil kafirin.
Bil kafirin.
Mashaallah, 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 binti yangu mzuri. Leo tuishie hapo. Inshallah kesho tutaendelea, lakini endelea kuwa unafanya murajaa ili inshallah Qur'ani isikutoke katika kichwa, sababu Qur'ani unavyoikariri sana ndivyo inakaa.
Lakini baba, nataka kuuliza, utamjuaje mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu?
Naam. Ya subhanallah, binti yangu, unauliza swali lizito sana kwamba utamjuaje mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu. Kwanza unatakana kujua kitu kimoja binti yangu, mcha Mungu anayemjua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna neno mcha Mungu, mchaji Mungu. Anamcha nani? Mungu, Allah. Umesikia binti yangu? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua sana kwamba kuna watu ambao ukiwatazama kwa macho unaweza kusema mashaallah ni wacha Mungu. Ukiwatazama kwa mavazi yao au kwa kauli zao ukasema mashaallah wacha Mungu. Lakini kumbe sivyo, si wacha Mungu. Hao wana ufuska, wana ushetani katika vifua vyao bwana. Ndio maana akasema attaqwa hahuna, ucha Mungu haswa uko hapa katika kifua, sawa. Lakini pamoja na hivyo, ucha Mungu una alama zake. Ucha Mungu una alama zake, lakini yote tisa, kipimo cha kujua huu ni mcha Mungu haswa kwa sisi binadamu, sawa. Yoyote utakayemuona anawapendelea watu mambo mazuri ambayo anayapendelea nafsi yake, mama, Ukifika kwenye level ya kuwapendelea wenzako mazuri au kuwatakia kile ambacho unachokitakia nafsi yako wewe unawatakia wenzako, bishara bishara, hizi ni habari njema kwako. Hapo unakuwa kabisa mashallah. Kwa hiyo binti yangu, ukishafikia katika hiyo level, kwa sababu hii ni kauli ambayo manabii kama wote, manabii wote walifundisha, hatakuwa mcha Mungu mpaka mtu amtakie mwenzake kila anachokitakia nafsi yake. Sawa? Utakapokuwa wewe unavyovitakia nafsi yako ndivyo unavitakia wenzako, basi hii ni moja mwa ishara kumwonyesha huyu mtu aiko kwenye level ya uchamungu. Na uchamungu zaidi ni kule kumhofu Mwenyezi Mungu popote ambapo utakapokuwa, hata kama hakuoni mtu. Sawa? Wakati mwingine unasema hapa hanioni mtu hata mmoja, unataka ufanye vitu ambavyo si vizuri. Lakini mcha Mungu anakuwa anajua kwamba hapa hata kama hakuna kiumbe ananiona, Allah Subhanahu wa Ta'ala afanyaje? Ananiona. Kwa hiyo mcha Mungu ni yule ambaye akisikia tu Mwenyezi Mungu na mtume wanasema, hana ziada. Umesikia? Hana choice. Allah Jalla Jalalu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wamesema, yeye hana badala, maanake hana lakini, hana kutafuta maujanja ujanja, yeye ni sami'na wa ata'na. Umesikia binti yangu? Allah amesema anatii. Kwa hiyo inshallah katika hili la kuwajua wacha Mungu unatakana kuwa makini sana na kwenda taratibu, kwa sababu kuna wale ambao utaona uwinje wanafanana na wacha Mungu lakini si wacha Mungu. Sawa? Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni vyema sisi tukajivika hizi tabia nilizokuambia. Ukiahidi ahadi unatimiza, Ukiaminiwa, usifanye khiana. Kwa hiyo hizi zote ni ishara za kuonyesha kwamba tayari umeingia katika ulimwengu wa mchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Basi inshallah kaletie maji yangu ya kunywa. Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah kuhifadhi binti yangu akuongoze katika kheri. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah. Naam, naam, naam. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
Hodi hapa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Karibu shem.
Vipi mama? Asante.
Karibu.
Vipi mke wangu yuko wapi?
Hayupo, ametoka. Ameondoka na rafiki yake Rais.
Ametoka. Mbona mimi sina hizo taarifa?
Mimi sijui. Naona tu anaondoka. Sasa kama hayupo mimi si nipo shem. Chochote cha utataka nitakupatia.
Hata kama ule ni mke wangu, anatakikana kutoka hapa, amenifahamisha.
Ndio sasa hayupo. Wewe niambie shida yako unayohitajia, nitakufanyia chenye unataka. Msamee tu bure maana yule hajielewi.
Mama, nisaidie maji ya kunywa. Asante.
Karibu. Acha kujisumbua, kujipa mawazo, kujisumbua sana. Mawazo ya nini? Usiwe na shida. Ule ni dada yangu tumbo moja. Hai, kama hayupo yeye mimi nipo. Shida ni wewe niambie chenye unataka lakini nitakuhudumia.
Hamna, nipo sawa. Naomba tu nikae peke yangu.
Kweli?
Yeah.
Sasa Shem, kwani unaona mimi siwezi kutoa hizo stress?
Sijamaanisha hivyo lakini nimekwambia nahitaji kukaa peke yangu. Naomba tu uende huko ndani.
Haya sawa, ukihitajia chochote kile niite.
Haina shida.
Ya Ilahi ya Manani, twakuomba tupe imani. Oh. Tuziswali swala tano kwa nia moja. Samia. Samia binti yangu.
Baba.
Taal huna. Taal. Uko unafanya nini?
Nilikuwa nafanya usafi.
Mashaallah, mashaallah. Naambiwa al-Islam nadhif. Uislamu ni usafi. Uislamu ni mazingira. Lazima uwe mwenye msafi kwanza, msafi, msafi wa nafsi, msafi wa mavazi, msafi wa sehemu ambapo unapoishi. Huyo ndio Uislamu. Mashaallah. Nazidi kunifurahisha binti yangu. Hasa katika swala la usafi hilo. Safi kabisa. Sasa ni hivi. Unajua nimekuahidi kwamba ukimaliza juzu la kwanza lazima unakwenda kwa babako mdogo kutembea wiki hii moja. Sawa?
Ndio baba.
Na mimi unajua mimi ninapotoa ahadi miti yangu mimi lazima niitimize. Sawa? Kwa hiyo inshallah kesho nakwenda kwa babako mdogo. Na nimeshampigia simu, tushawasiliana kila kitu.
Inshallah.
Lakini ala binti yangu, uniahidi kwamba hata utakuwa mbali ya macho yangu unaendelea kufanya muraja. Ha? Sawa?
Ndio baba.
Unakumbuka kurudia rudia Qur'an. Unaendelea kuwa chini ya misingi ya Mwenyezi Mungu kama wanavyofanya hapa kwangu. Muda wa swala ukifika swali. Sawa? Stara. Ha? Nimekwambia binti wa Kiislamu haipendezi kwenda kichwa wazi, kuona nywele zako huko wahuni wakiona nywele zako hata kama bado mdogo. Umeelewa vizuri? Sio nisikie kuwa wanaanza kuleta uhuni, unaanza kutunduka huko. Alafu uchunge heshima ya familia kama kawaida. Sawa? Najua una kiwi sana cha dawa, cha kutoa dawa popote ulipo wewe unataka utoe dawa kwa watoto wenzako dawa, hata mpaka watu wazima unataka utoe dawa, hata ikiwa ni mtu mzima lazima uchunge uwe hekima. Hikma. Hikma. Na ala utakapoona jambo lolote lile ambalo halipendezi, usiwi na hofu au kukaa kimya, kwa sababu kukaa kimya ni katika udhaifu wa imani. Umeelewa vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba utakapomcha Mungu kwa yule ambaye utakapoona jambo ukiwa na uwezo wa kuliziwia kwa mkono wako liziwie. Sawa? Ikishindikana tumia ulimi wako. Ikishindikana basi nungunika katika kifua chako, na huyu ndio udhaifu wa imani, bali mwisho wa udhaifu wa imani. Ila tena bana, nimeona mimi wasija kanifikiria vibaya kaka zangu kimya. Nimeona sijui nikikwambia utanielewa hivi, nimeona sijui ikawa itakuwa hivi. Haya ni maneno ya watu ambao wasio mhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayemhofu Allah anapoona jambo ambalo silo, huwa analilingania kwa mawaidha mazuri, kwa maneno mazuri, kwa hekima na busara. Sawa binti yangu?
Ndio baba.
Na ninakuamini bwana, najua hutoniangusha. Basi kaendelea kazi zako huko.
Inshallah.
Inshallah ujue kwamba kesho tutakwenda kwa babako mdogo, sawa?
Inshallah.
Haya, inshallah khair. Ucha Mungu ni jambo lililo adimu, ucha Mungu uko ndani ya nafsi, haki ya Mungu haujua kudusi. Bismillah.
Salamu alaykum.
Salaam.
Leo nimekukuta nyumbani. Ni hatari.
Unatoka wapi?
Nikaribishe kwanza.
Unatoka wapi?
Wewe unatoka wapi mbona nimekuta nyumbani? Si unakuwa hujafika sasa hivi.
Kwa hiyo mimi ninakuuliza na unaniuliza. Mimi nakuuliza tu swali lifupi, unatoka wapi?
Soko.
Ulivyo vileta vya sokoni viko wapi?
Mpaka niende kwa imani. Nimeenda tu kutizama vitu ili nijue kesho nitanunua nini. Sasa wewe mbona nimekukuta hapa baba? Maana wewe kila siku nashindaga nyumbani, saa hizi haupo.
Sikiliza nikwambie.
Saa 6 saa 5 ndo unaniingilia humu ndani. Imekuwaje leo nakukuta nyumbani?
Sikiliza nikwambie. Naona tunataka kuzoeana mimi na wewe, si ndio? Mazoea sitaki. Jielewe wewe ni nani humu ndani. Mambo ya kupinzana pinzana mimi sitaki kuyaona humu ndani. Sawa? Na sitaki kuongea mengi, kiufupi tu. Samia yupo njiani anakuja. Hizo tabia zako za upuzi upuzi za ujinga ujinga. Fanya gisi yote asione kitu hata na kimoja.
Samia ndo nani jamani?
Hivi wewe unakuniuliza Samia ndo nani? Kwa hiyo haujui kwamba Samia ni mtoto wa mkubwa wangu lakini tena uko kijijini. Alafu nisikilize. Mambo ya kukaa unaniuliza mimi umerudi saa ngapi, kwa nini uko hapa nyumbani sitaki kuyasikia. Kwa sababu hii ni nyumba yangu mimi na mimi ndo najimiliki. Sawa, wewe unamilikiwa na mimi.
Kwa hiyo
Nina uhuru wa kufanya ninachokitaka.
unijie mimi saa 8 za usiku alafu unataka
Hata saa 8, hata nikirudi asubuhi, wewe funga mdomo wako, kaa kimya.
na mimi nitatoka, na mimi nitatoka.
Unapinzana mimi?
Na mimi nitatoka.
Unapinzana mimi?
Nasema hivi, umejifanya unarudi saa 8 za usiku, unaniacha mimi hapa. Sasa leo nimetoka na niuliza ulikuwa wapi bwana?
Hata nirudi, nimesema hata nirudi asubuhi, wewe sio kuniuliza.
Niache nende. Unaninyima raha.
Kimya, nitakusambua wewe mwanamke wewe.
Unaninyima raha. Afadhali unisambue na huyo Samia, mimi nahusika nini na Samia? Ama kweli mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Wewe utoke zako wewe, unaniacha hapa mara siku zingine hata haulali hapa. Mimi nimeenda zangu kwa rafiki yangu, naanza wewe ulikuwa wapi, ulikuwa wapi, unaona na mimi ndo mbaya. Na hizi ndoa zingine bana. Ni mangapi niko navumilia humu ndani? Na nitazidi kutoka maana ibaki hapa nitachanganyikiwa.
Karibu, jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani, usijibanebane, hapa ni kwenu. Sawa mama?
Ndio.
Haya, huyu hapa ndio mama yako mdogo, ndio mke wangu huyu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kazuri mashallah.
Sasa anti, mimi nimekutolea salamu yote, mbona umenijibu kipande?
Subhanallah. Samahani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah.
Mashallah, mashallah.
Kumbe.
Huyo ndio Samia, ndio ule mtoto wa ule mkubwa wangu kule ambaye anaitwa Mzee Adinani. Ndio huyu hapa mtoto wake anaitwa Samia.
Mashallah. Karembo kweli kweli.
Anti, unajua kama ukitoa salamu yote kwa kuirefusha jinsi ilivyo unapata thawabu zaidi, lakini ukitoa kipande unapata thawabu ndogo.
Naam.
Mashallah. Yani mimi nakwambia hapa kuna elimu hiyo. Mashallah, baba yake Mzee Adinani ni mtu ambaye amesoma sana dini. Na hii huwa ndo alikuwa anamuhifadhisha tangu angaliki mdogo. Tangu ameacha tu ziwa miaka miwili akaanza kumhifadhisha kidogo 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 mpaka hivi mashallah inaonekana amekuwa na dini kabisa.
Mashallah, ni vizuri kweli.
Vipi baba kule nyumbani umemwacha jambo?
Hajambo, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Maisha ya kule mambo yote mazuri.
Ndio.
Mashallah, mashallah. Wewe basi karibu, jisikie kwa uhuru wala usiokope kabisa. Sawa mama?
Ndio.
Ulikuwa ushamwandalia maji ya kuoga, chakula, yote viko tayari.
Ndio. Ngoja nimletee chakula. Utakula?
Unataka kula nini mama?
Ndio nasikia azana. Ndio kusali.
Adhana inatolewa ndio.
Kuna msikiti hapa karibu tunasikiaga lana sana.
Tena
Lakini ungeanza kwanza kula la uoge ndio ufuna nani.
hapana. Muda wa kusali unapofika inabidi tuache kila kitu tutie pembeni. Tena kwa wanaume bora waende kusalia msikitini, mimi na anti tutasalia nyumbani.
Basi inshallah ina shida, acha nitafika naenda na mimi.
Nenda sasa.
Jamani.
Basi wewe inabidi chumba kile pale, utaenda kutawadha pale alafu.
Anti, mimi naenda kutawaza.
Nakuja.
Ukanifuata tusali.
Haya sawa, na mimi naenda.
Nakuja, nakuja.
Kwa hiyo
Unaenda wapi?
wewe unataka nini?
Unaenda wapi?
Unaenda msikitini, wewe unataka nini?
Msikiti. Unajua kisi unafanya nini?
Anti,
Nakuja niko nachukua maji ya kutawadha. Wewe hapo hata unasali kwa muda.
harakisha.
Ne! Unasali unapojisikia, sala zote ni za hapa nyumbani. Eti leo huyu binti amekuja unataka kwenda msikitini. Unapajua.
Mkubwa wewe.
Nakuja tu sali mtoto wangu.
Halo. Safi. Alhamdulillah. Sijui wewe. Kazi naikatwa na mkera mme wake. Yaani sijui dadangu ni aje. Yaani mme wake hana raha hata kidogo. Yaani ameikalia upuuzi. Alafu unajua kikubwa zaidi, mme wake ni kama tu ananipenda mimi. Mimi hata sina shida naye, atajijua. Yesu ndo anafanya upuuzi, anapuuzia ndoa yake. Mume wake anaonekana kama ananipenda mimi na mimi nishampenda. Yaani nitapambana kadri na uwezo, lazima niwe naye mimi. Amekalia upuuzi, mara atatoka bila kumwaga mume wake, atafanya yaani sijui wenyewe muhimu. Na mimi ndio fursa ambayo nachukulia hapa hapa.
Na ala utakapoona jambo lolote lile ambalo halipendezi, usiwi na hofu au kukaa kimya, kwa sababu kukaa kimya ni katika udhaifu wa imani.
Atajijua. Akitaka aumie, akitaka ache. Kwani yeye siko namuumiza mume wake? Mimi ndio inabidi nimpozeshe.
Si?
Umepata aje ujasiri mimi kuja niko naongea kusimu na kuja kunikatikiza? Unafuata nini hapa?
Samahani, lakini hiyo ambayo nimesikia ni kweli ama
Umesikia nini?
kweli kuna mtoto dadako?
Wewe inakuhusu nini?
Inaweza kuwa inihusu, ila we kwani ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Anti, hilo limekatazwa. Mwenyezi Mungu anasema wala tajasas. Kumtesa ndugu yako ni kama kumla nyama mbichi. Naona itika kumla kwani nyama mbichi mtu ambao mmetoka tumbo moja.
Sasa wewe inakuhusu nini? Humla nyama mbichi. Unaona niko namkula hapo, unamuona wapi hapo? Hapo unaona niko namkula yuko wapi?
Mimi naweza kuwa sioni, lakini mbele za haki utaulizwa hicho ambacho uko na kitenda.
Wewe mtoto.
Ni dhambi kubwa sana. Mungu wangu, Mungu akuongoze, Mungu akuongoze.
Ona usinizoe. Kwanza ulipokujia, rudia hapo hapo uende. Nenda ndani. Kaa mbali na maisha yangu. Mimi na watu tuko sawa. Usiniingilie mambo yangu. Umenisikia?
Kama nimekukatikiza samahani, lakini Mwenyezi Mungu akuongoze.
Aya, no, nenda.
Nenda mrudilie usali sala ya usiku, umwambie akusamehe.
Aka toto.
Nakuonea huruma sana. Mama mdogo, ukumbuke kuwa arrijalu qawwamuna ala nisaa ittaqullah, muogope Mwenyezi Mungu. Ni vitu gani unataka kutia chai?
Yaani kila siku wewe, kila siku. Nini kunivurugia mipango yangu?
Ni vitu gani unataka kutia chai?
Ni kazi ngumu kuwajua wacha Mungu, tusihukumu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.